Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Mara zote kwenye hii channel tunashare mambo mbalimbali yanayohusu maisha, tunapeana ushauri, tunapeana fursa, tunaelekezana mambo mazuri yatakayotuwezesha kupata mafanikio zaidi kwenye maisha yetu. Sasa leo nataka kushare story ili tusaidie kujifunza. Kuna huyu dada mmoja alikuwa ameajiriwa kama afisa wa ngazi ya kati katika ofisi moja. Na alikuwa ni mdada ambaye ni mzuri kwa muonekano, ni mzuri kwa umbo, na alikuwa anafanya kazi zake kwa kiwango chake. Sasa kuna baadhi ya watu ambao kwenye maofisi huwa wanapenda kujitumia wao na mionekano yao katika kuwasaidia kuweza kupata mafanikio katika ofisi, katika kazi. Kwa mfano, mtu apewe cheo, mtu apewe upendeleo kwenye zile ofisi ambazo kunakuwa kuna safari, basi yeye ndo apate safari. Yani apate upendeleo wa namna yoyote ile ambao hata kama alikuwa haqualify kupata kile kitu, basi aweze kupata upendeleo na akipate fursa za kwenda kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huyu dada alikuwa ni mmojawapo wa watu wa aina hiyo ambaye alianzisha mahusiano na mkurugenzi mkuu wa hiyo ofisi. Mkurugenzi mkuu, sio mkuu wake wa idara, hapana, mkurugenzi mkuu ambaye ndiye msimamizi wa taasisi wa hiyo ofisi nzima, tuseme wa taasisi nzima. Na mahusiano yao yaliendelea na karibu kila mmoja pale ofisini, wafanyakazi wenzake wa idara zingine, wa idara yake, kila mtu pale ofisini alijua kuhusiana na hayo mahusiano, kwa sababu dada alikuwa anapewa upendeleo wa waziwazi na mahusiano yao yalikuwa yako, walikuwa wanajaribu kuyaficha, lakini hakunaga siri hapa duniani. Kwa hiyo wakawa wameendelea na mahusiano hayo, habari zikawa zimeenda. Waswahili wanasema mtu atakunyima chakula lakini hatakunyima maneno. Kwa hiyo maneno yakawa yamezunguka, yamefika mpaka kwa mke wa huyu mkurugenzi mkuu kwamba bwana, kuna mfanyakazi mmojawapo anapofanya mume wako ana mahusiano naye, na mahusiano yao yamekuwa yanaendelea kwa muda mrefu, na amekuwa akifanya upendeleo, yani safari zingine huyu dada anapewa ambazo hata ziko nje ya ile idara ambayo anafanyia kazi, lakini unakuta anatumwa yeye. Kwa hiyo mambo mengi sana yalijitokeza, na aliyepeleka hayo maneno mpaka kumfikia mke wake na huyo mkurugenzi mkuu ni mmojawapo wa wafanyakazi ambaye alikuwa ameshachoshwa na ameshakerwa sana na upendeleo ambao yule dada alikuwa anaupata kutokana na kuwa na mahusiano na yule bosi mkubwa wa taasisi. Kwa hiyo mke wake alijaribu kumtafuta na kumuuliza hayo mambo, lakini alikana na akamjibu mambo ya kashfa. Baadaye akaja akamtafuta tena, huu dada akamjibu ndio tuna mahusiano, kwa hiyo unatakaje au utanifanya nini? Huna lolote la kunifanya. Yani akamjibu mambo ambayo kiukweli yanasikitisha. Basi ikawa imeenda hivyo. Huyo mama sijajua kwamba aliendelea kufanya nini. Lakini kwa upande huu mwingine, huyu dada pia alikuwa na mahusiano yake ambayo sasa ni serious. Maana haya mahusiano na mkurugenzi mkuu anajua kabisa ni mtu ana mke wake, kwa hivyo hatomuoa. Kwa hiyo akawa ana mahusiano yake mengine na kijana fulani, na taratibu za kufunga ndoa tayari zilikuwa zimeanza kufanyika. Akawa ameshalipiwa mahari, kwa hiyo vikao vikawa vimeanza kukaa kwa ajili ya taratibu za kuandaa sherehe ya wao kufunga ndoa na kuweza kuishi maisha yao. Taratibu haya maneno yakawa yamepenya penya pia yamemfikia yule boyfriend wake. Akamuuliza, yeye akakana kata kata na akamwambia watu waga ndio walivyo huku kwenye maofisi, watu wanakuzushia jambo, wakishakuona unafanya kazi zako vizuri wanaanza kukuzushia hivi na hivi. Akajitetea sana. Yule bwana akamwamini. Kwa hiyo taratibu za harusi zikaendelea. Sasa siku moja kukawa kuna harusi ya mtoto wa mmojawapo wa wafanyakazi kwenye ile taasisi ambaye alikuwa na pia ana cheo kikubwa. Kwa hiyo kutokana na cheo chake kikubwa, mkurugenzi mkuu pia akaamua kushiriki kwenye ile harusi, sio tu kwa kuchanga, bali pia kwa kufika yeye akiwa ameambatana na mke wake katika harusi hiyo. Sasa huyu bibie naye ambaye ndo tunamzungumzia hapa, naye vile vile alishiriki katika hiyo harusi, alikuwepo. Sasa kuna wakati fulani wa kujitengeneza tengeneza, kujirekebisha lipstiki na vitu kama hivyo, wakawa kwa bahati mbaya, mimi niite bahati mbaya, wakawa wamekutana huyu dada na huyu mke wa mkurugenzi mkuu washroom. Huyu mama akashindwa kuvumilia. Akaanza kumuuliza uliza hapo maswali, hivi kwa nini wewe unaendelea kutembea na mume wangu, sijui nini na nini. Huyu dada naye akareact. Wakaanza kupigana ngumi mle washroom. Pigana pigana mpaka ikabidi waitwe maaskari. Wale walinzi wale. Walinzi wakaitwa, wakajaribu kuwaachanisha, ikawa ni changamoto. Tukio likawa kubwa sana mpaka ikafikia hatua polisi wakapigiwa simu. Wamepigiwa simu, hilo varangati limetoka sasa washroom, limehamia hapo nje, wanaendelea kupigana, wanaendelea kurushiana vitu. Huyu mke wa mkurugenzi mkuu akawa amechanika shavu, huyu mwingine naye akawa ameng'olewa nywele, yani ilikuwa ni mbaya kiasi hicho. Kwa hiyo baadhi ya watu sasa ikabidi waanze kufuatilia walioko pale kwenye sherehe kwamba huku nje kuna nini. Ndio kugundulika mke wa bosi mkurugenzi mkuu anapigana na huyu dada. Ikabidi mkurugenzi mkuu apewe hizo taarifa. Baada ya kupewa hizo taarifa na askari walikuwa ndo wameshafika, wanataka wawakusanye wote wapeleke kituo cha polisi. Kwa vile mkurugenzi mkuu kidogo akawa na uzito, akawaomba wale askari kwamba jamani, hili jambo mimi naweza kulihendo, naomba tu msiwapeleke polisi, waachieni, mimi nitashughulika nalo. Kwa hiyo ikawa ni skendo moja kubwa sana ambayo ndo kila sehemu ofisini ikawa sasa ndo inajadiliwa, inajadiliwa. Yaani ikawa ni aibu kwa mkurugenzi mkuu, ikawa ni aibu kwa huyu dada. Huyu dada taarifa huyu mkurugenzi mkuu anajua mwenyewe namna ambavyo alisolve huko na mke wake nyumbani. Lakini hawakuachana, waliendelea kuishi. Lakini kwa upande wa huyu dada, kwanza kwa sababu tayari kwenye masuala ya kazi ilikuwa kumeonekana kuna dosari. Kwa hiyo alipewa uhamisho, akapelekwa sehemu ambayo ni very remote kijijini, huko ndiko akafanye kazi. Kwa namna ambayo, yani ukiangalia elimu yake na nafasi aliyokuwa nayo, ilikuwa ni kama adhabu. Yani ikawa si uhamisho wa kawaida bali ni kama adhabu. Kwa akapelekwa sehemu ambayo iko very remote, akapelekwa huko na hakutarajia, ikawa ni ghafla barua imekuja. Lakini at the same time, mchumba wake habari zote akazipata za tukio zima. Baada ya kupata hizo habari, akasema huyu mwanamke nishai kumuuliza kuhusiana na hili jambo, akakana kabisa, huyu ni muongo, kwa hiyo mimi siwezi kuendelea kuwa na mtu ambaye ni muongo, ameanza kufanya matukio kama haya hata hatujafunga ndoa. Hii ni ishara kwamba huyu sio mtu sahihi kwangu. Kwa hiyo aka call off the wedding. Akasitisha ile harusi, akasitisha mipango yote, akamwambia bwana, mimi naomba uendelee tu na maisha yako, manake naona hatutawezana kwa tabia hizi ambazo umezionyesha. Alipofika kule kijijini kuripoti akiwa na machungu na maumivu makubwa. Baada ya muda mawasiliano na huyu mkurugenzi mkuu, yani mkurugenzi mkuu ikawa tena hana shida naye, akampotezea kwa sababu tena hayupo, yani yuko mkoa mwingine na sehemu ambayo ni ya kijijini, akampotezea huku tayari harusi yake imevunjika, mipango ya harusi imevunjika, mchumba wake amemkataa. Lakini baada ya muda sasa, kwa sababu alizoea kuishi kwa upendeleo, akajikuta kule katika kazi kutokana na mazingira kuwa magumu, akaharibu sehemu fulani ya kazi, ikampelekea kuchukuliwa hatua za kinidhamu na akafukuzwa kazi moja kwa moja. Sasa mnaona a series of events jinsi ambavyo zimekwenda kwa mtu tu kuwa ameendekeza tamaa, kujiona kwamba yeye ni mzuri wa umbo, ni mzuri wa sura, basi anaweza kutumia hivyo kuweza kupata mafanikio kazini, lakini madhara yake ndio kama hayo. Amepoteza kazi, amepoteza huyo mtu wake ambaye walikuwa na mipango ya kufunga ndoa, lakini amempoteza hata huyo mkurugenzi mkuu mwenyewe ambaye walikuwa na mahusiano naye hapo kazini. Unaona? Kwa hiyo at the end of the day yeye ndo amejikuta ameingia katika hasara kubwa sana kwenye maisha yake. Mungu anaweza kumpa neema, akajipanga tena, akaweza kupata mafanikio, lakini tayari itakuwa imemtia dosari, itakuwa imemrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi nawasihi ndugu zangu, tunapokuwa tuko katika maeneo ya kazi, tuweke nidhamu mbele, tuheshimu taratibu za kupanda vyeo, tuheshimu taratibu za kupata fursa mbalimbali, tusiendekeze mambo ambayo hayafai katika mazingira ya kazi, ili mradi tu kwa kuwa tunataka kuweza kusogea kwa haraka kuyafikia yale malengo tulionayo. Naomba unipe mawazo yako hapo chini. Nini unafikiria? Kama huja subscribe, please naomba subscribe. Tutaonana tena kwenye video inayofuata. Bye.